We lay down our crown, Lord, for you to be lifted high. Thank you, King Jesus. Thank you, Father. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you. Hallelujah. Ongea tu na Bwana mahali uko, maana tuko mbele ya Mungu. Tunataka uwepo wa Mungu ukatawale. Thank you.
Haleluya. Uwepo wako Bwana uwe nami. Uwepo wako Bwana uwe nami. Uwepo wako Bwana uwe nami. Uwepo.
Timo tim kwere nyim Nyasache, Nyasaye ma jang'wononi. Daudi otimo tim kwere nyim Nyasache, Nyasaye ma jaherani. Nyasaye miyo Daudi thuolo, gima nitimne kang'o. Nyasaye miyo Daudi thuolo, gima nitimne kachwach. Daudi oyiero lwet Nyasaye mang'ongo, jalo mopong' gi teko. Daudi oyiero lwet Nyasaye mangima, jalo mopong' gi ng'wono. Omiyo an ayiero podho lweti Yesu, Yesu, iwe Nyasaye. Ahero podho lweti Yesu, Yesu, iwe Nyasaye. Ahero podho lweti Baba, Yesu, iwe Nyasaye. Ahero podho lweti Yesu, Yesu,
Jisalimishe mbele za Bwana. Kawuono godiechieng' yier ayiera podho e nyim Jehova. Makata weche tek machalo nade. Nyasachwa nie pabni godiechieng'. En Nyasaye manyalo gik moko duto. Ng'ato nyalo wuoyo kawacho ni Jehova kawuono aseyiero podho lweti. Jehova kawuono aseyie mondo mi apodh e tekoni maduong'. Kata obed mana tuoche matek Jehova ng'e ni ng'e chango. Chiw achiwa chunyi ne Nyasaye. Just surrender before the Lord. Ambia tu Bwana, nimeanguka mikononi mwako. Ndiko wacho ne ni gima lich ka ng'ato owuok e lwet Nyasaye mangima. Oganda mang'eny oselwar e kansa. Joma ng'eny oselwar e okimwi.
Mondo waneni, makata weche tek nade, an ang'eyo ni nyalo. Nyasaye mangima, gombo ni mondo waneni, makata weche tek nade, an ang'eyo ni nyalo. Nyasaye mangima, gombo ni mondo waneni, makata weche tek nade, an ang'eyo ni nyalo. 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 An ang'eyo ni nyalo Nyasaye. An ang'eyo ni nyalo. An ang'eyo ni nyalo Nyasaye. An ang'eyo ni nyalo. An ang'eyo ni nyalo. An ang'eyo ni nyalo. An ang'eyo ni nyalo Nyasaye. An ang'eyo ni nyalo. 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 An ang'eyo ni nyalo.
Hosana isebedo jakora Yesu. Isebedo jakora. Kawasikamanya isepandoya. Isebedo jakora. Hosana yo isebedo jakora Yesu. Isebedo jakora. Kawasikamanya isepandoya. Isebedo jakora. Isebedo jakora. Hosana isebedo jakora Yesu. Isebedo jakora. Isebedo jakora. Kawasikamanya isepandoya. Isebedo jakora. Isebedo jakora. Hosana isebedo jakora Yesu. Isebedo jakora. Kawasikamanya isepandoya. Isebedo jakora. Isebedo jakora. Hosana isebedo jakora Yesu. Isebedo jakora. Kawasikamanya isepandoya. Isebedo jakora. Isebedo jakora. Hosana isebedo jakora Yesu. Isebedo jakora. Kawasikamanya isepandoya.
Hallelujah.
Father,
Yesu ine daraja, daraja makalo koda. Yesu ine daraja, daraja makalo koda. Yesu ine daraja, daraja makalo koda. Yesu ine daraja, daraja makalo koda.
Aluongi ni Ebeneza.
Kama chopeni aluongi ni Ebeneza.
Yesu kama chopeni aluongi ni Ebeneza.
Mochungo kama chopeni aluongi ni Ebeneza.
Yesu kama chopeni aluongi ni Ebeneza.
Geno kama chopeni Yesu aluongi ni Ebeneza.
Yesu kama chopeni aluongi ni Ebeneza.
Mochungo kama chopeni Yesu aluongi ni Ebeneza.
Yesu kama chopeni aluongi ni Ebeneza.
Kama chopeni Yesu aluongi ni Ebeneza.
Yesu kama chopeni aluongi ni Ebeneza.
Kama chopeni Yesu aluongi ni Ebeneza.
Yesu kama chopeni aluongi ni Ebeneza.
Modhiambo kama chopeni Yesu aluongi ni Ebeneza.
Kama chopeni aluongi ni Ebeneza.
Mochogo kama chopeni Yesu aluongi ni Ebeneza.
Yesu kama chopeni aluongi ni Ebeneza. Aluongi ni Ebeneza. Asante sana Bwana.
Wadendo Nyasachwa. Wadendo Nyasachwa.
Asante sana.
Onego wadend Nyasaye.
Asante sana Bwana. Asante sana.
Asante sana Bwana.
Asante sana. Asante sana Bwana. Asante sana.
Kiongozi mwema Bwana.
Kiongozi mwema. Kiongozi mwema Bwana. Kiongozi mwema.
Asante sana Bwana.
Asante sana Bwana. Asante sana.
Watoto wamekaa pale nyuma.
Asante sana. Asante sana Bwana. Asante sana.
Hakika ni haleluya Bwana.
Haleluya. Haleluya Bwana. Haleluya.
Hakika ni haleluya Bwana.
Haleluya. Haleluya Bwana. Haleluya.
Yesu tawala sasa Bwana.
Tawala sasa Bwana. Tawala sasa.
Hakika tawala sasa Bwana.
Tawala sasa. Tawala sasa Bwana. Tawala sasa.
Yesu uliniita.
Uliniita. Uliniita Bwana. Uliniita.
Hakika nikaitika Bwana.
Nikaitika. Nikaitika Bwana. Nikaitika.
Hakika nimeitika Bwana.
Niliitika. Niliitika Bwana. Niliitika.
Hakika sisi wawili Bwana.
Sisi wawili. Sisi wawili Bwana. Sisi wawili.
Kwa hivyo tembea nami Bwana.
Tembea nami. Tembea nami Bwana. Tembea nami.
Tembea nami Bwana.
Tembea nami. Tembea nami Bwana. Tembea nami.
Keti pale kwanza.
Hakika kwenye milima Bwana.
Kwenye milima. Kwenye milima Bwana. Kwenye milima.
Yesu kwenye mabonde Bwana.
Kwenye mabonde. Kwenye mabonde Bwana. Kwenye mabonde.
Yesu erokamano ahinya.
Erokamano. Erokamano ahinya. Erokamano.
Rateko erokamano ahinya.
Erokamano. Erokamano ahinya. Erokamano.
Oromo pako lwenje miloyo dongo.
Lwenje miloyo. Lwenje miloyo dongo. Lwenje miloyo.
Rateko weche miwacho roma.
Weche miwacho. Weche miwacho roma. Weche miwacho.
Yesu seyo gi nyiero rumo.
Seyo gi nyiero. Seyo gi nyiero rumo. Seyo gi nyiero.
Rateko seyo gi nyiero rumo.
Seyo gi nyiero. Seyo gi nyiero rumo. Pile pile Nyasaye to ber. Bwana pile pile Jehova to ber. Wale chini jamondo Jehova to ber. Pile pile Jehova to ber. Pile pile Jehova to ber.
Bwana Yesu anaweza.
Bwana Yesu anaweza.
Bwana Yesu anaweza.
Neno laenda mbele.
Bwana Yesu anaweza.
Bwana Yesu anaweza. Anaweza. Neno laenda mbele.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Alisema imekwisha. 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 Alibeba msalaba. Alibeba msalaba. Msalaba. Alibeba msalaba. Msalaba. Alisema imekwisha. Imekwisha. Alibeba msalaba. Msalaba. Alibeba msalaba.
Hey! Hallelujah.
Haleluya. Inua mkono wako.
Duong' odogni
Utukufu kwa Mungu.
Wire gi teko.
Isewire kod Lote gir tich migeno.
Tam wasiki.
Amina kuruwo koda. Gimoro gombe gini madhwe. Nyingi maduong' Nyasaye nyaka chieng'.
Amoso chokruok duto te nopak Yesu.
Mkutano ya kwamba Bwana Yesu asifiwe.
Ok awinj duol to wang'eyo.
Sijasikia sauti na tuko wengi.
Amen.
Amen.
Opak Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Nyasaye ogwedhu.
Mungu awabariki.
Agone Nyasaye erokamano.
Nimeshukuru Mungu
Motimo ng'wono koda kawuono.
ambaye amefanya neema na leo.
Momiyo wantiere ka.
Sasa tumepatikana siku ya leo.
Adwa ni ikuong ing'e ni ng'ama jahawi
Nataka ujihesabu ya kwamba wewe ni mwenye heri unapopatikana mahali hapa,
kintiere ka. Nikech polo nong'eyo bedo ka.
kwa sababu mbingu ilijua kukaa kwako hapa.
Ma wach manong'e ka pok ochwe piny.
Hili ni neno lilijulikana kabla ya ulimwengu kuumbwa.
Koro kik iywag asara ka intiere ka.
Sasa usijute unapokuwa mahali hapa.
Agone Nyasaye erokamano.
Namshukuru Mungu.
Adwa ni ichak ing'e wach mar ariyo.
Nataka ujue jambo la pili,
Ni Nyasaye ok wuo gi ji ajia.
ya kwamba Mungu haneni na watu tu hivi hivi.
Owuoyo kod jogo mogeno.
Ananena na wale anaowatumaini.
Nitiere wach manafwenyo kuom Nyasaye.
Kuna neno nilijua kwa Mungu,
Ni Nyasaye en ng'ama serious gi gimotimo.
ni Mungu huwa ako serious na kitu chenye anafanya.
Kata mana in kaka owarino.
Na hata vile alivyokuokoa wewe,
En kodi serious.
ako na serious na wewe.
Gimoneno kuomi
Chenye anaona kwako kwenda kurithi uzima wa milele.
en dhi chamo ngima mosiko manyaka Agone Nyasaye erokamano.
Namshukuru Mungu.
Koro onego ing'e kama ibete kanyono.
Sasa inafaa utambue mahali umeketi
Ni in nyathi pinyruodh polo.
ya kwamba wewe ni mwana wa ufalme wa mbingu.
Mano nyalo miyo paro ni yawre.
Na yeye inaweza fanya fikra zako zifunguke na uache kuenenda vile wengine wanaenenda.
Miwe dhi kaka ji dhi. Tiwuoth kaka nyathi Nyasaye mangima.
Na utembee kama mtoto wa Mungu aliye hai.
Jal miluongo ni chakruok kendo giko.
Yule anayeitwa ya kwamba mwanzo na tena mwisho.
Wuon gik moko duto.
Mwenye kila kitu.
Agone Nyasaye erokamano.
Namshukuru Mungu.
Adwa nachaki mondo ming'e ng'ama an.
Nataka nianze ili ujue mimi ni nani.
Seche moko kano ifulowa.
Saa zingine wakati tulikuwa tunatambulishwa,
Ng'eya mineno.
nyuma yangu ndio ulijua.
Wang'a ne ok ineno.
Macho yangu haukuyaona.
Mae an.
Mimi ndimi.
An Florence Atieno Kita.
Naitwa Florence Atieno Kita.
Yesu Kristo nowaro chunya.
Yesu Kristo aliniokoa nafsi yangu kama mtoto mwenye dhambi.
Ka nyathi ma jaricho. Nonyuola od jomowar.
Nilizaliwa katika nyumba ya waliookoka
Mopong' koda teko mar Roho Maler.
ambao walikuwa wamejazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu.
Baba na ne jatich Nyasaye.
Baba yangu alikuwa mtumishi wa Mungu na akakuwa missionary.
Mobedo missionary. Kata kamano, nakia gimiluongo ni warruok.
Na hata hivyo sikujua kitu kiitwacho wokovu.
To e chieng' moro kaber ne Ruoth,
Na siku moja kama ni vyema kwa Mungu, nilipofika darasa la 6 katika shule ya msingi,
kachopo e klas auchiel, primary, Yesu nomanya gi komachielo.
Yesu alinitafuta kwa njia nyingine.
Ok e kanisa kama wadhiye pile.
Si kwa kanisa mahali huwa tunaenda kila wakati, si kupitia baba yangu akinena nami.
Ok gi babana kawuoyo koda. To Nyasaye notiyo gi nyithindo wetena.
Mungu alitumia watoto wenzangu
Ma nyithi jodini mang'eyo maber.
ambaye ni watoto wa dhehebu ambao najua vizuri.
Kendo ang'eyo nyaka miechegi kuonde ma giaye.
Na ninajua mpaka maboma zao mahali wanatoka.
Nyaka timbegi nang'eyo kaka chal.
Na hata matendo yao pia nilijua vile ilikuwa.
Ka Yesu owaro chunygi.
Kama Mungu aliokoa nafsi zao.
To giyudo chir mar fulo kuom warruogno.
Wakapata ujasiri ya kuongea kuhusu huyo wokovu ili wakomboe mioyo zingine ambaye Yesu Kristo aliwafia.
Mondo mi giresre chunje moko. Ma Yesu Kristo nothonegi. Nanwang'ora achiel kuomgi.
Nilipatikana mmoja wao.
Ka wach Nyasaye nolo chunya koda bura.
Kama neno la Mungu lilishinda na hukumu.
Agone Nyasaye erokamano.
Namshukuru Mungu.
Nayie ne Yesu mondo mi owar chunya.
Nilimkubalia Yesu ili aokoe nafsi yangu.
Ajaricho.
Mimi ni mwenye dhambi.
Yesu nowaro chunya.
Yesu aliniokoa.
Nopuonja gima iluongo ni teko mar Roho Maler.
Nilifundishwa kitu kiitwacho nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo inafanya mtu anakuwa mtoto wa Mungu.
Matimo ng'ato bedo nyathi Nyasaye. Nokona ni warruok kende ok oromo.
Niliambiwa bila wokovu peke yake siwezi.
Kaseng'eyo warruok, koro adhi gi jonyuolna e kanisa.
Baada ya kujua wokovu, sasa naenda na wazazi wangu kanisani.
Nawinjo kipuonjo kuom Roho Maler.
Nilisikia wakifundishwa kuhusu Roho Mtakatifu.
Nayie mondo mi akaw Roho Maler.
Nilikubali nichukue Roho Mtakatifu.
Nikech nayudo ni gi warruok ok anyal wuotho godo matony.
Nilitambua ya kwamba bila Roho siwezi nikaitembea naye.
Nyasaye nopong'a koda Roho Maler.
Mungu alinijaza na nguvu ya Roho Mtakatifu.
Nabedo janeno.
Nikakuwa mshuhuda.
Kendo pod abedo janeno nyaka kawuono ni iwinja.
Bado mimi ni mshuhuda mpaka wale sasa unanisikia.
Ni Yesu Kristo jawar.
Ya kwamba Yesu Kristo ni mkombozi.
Ojachang.
Yeye ni mponyaji.
Opong'o koda teko mar Roho Maler.
Anajaza na nguvu ya Roho Mtakatifu.
To omiyo ng'ato geno mar dhi chamo ngima mosiko manyaka chieng'.
Na anapatia mtu tumaini ya kwenda kurithi uzima wa milele.
Geno momiyo ng'ato ni, ng'ate maloso kende.
Tumaini anayopea mtu, mtu ndiye anatengeneza peke yake.
Agone Nyasaye erokamano.
Namshukuru Mungu.
Mano yiero ma ng'ato timo
Hiyo ni uchaguzi ambao mtu anafanya
mondo mi odhi e ngima mosiko manyaka chieng'.
ili aende katika uzima wa milele.
Dhi e ngima mosiko manyaka chieng' ji ok riw.
Kuenda katika uzima wa milele watu hao waungani.
Kata ibed mana gi ng'ama oheri mogik,
Na hata kama uko na yule anayekupenda zaidi, yeye pia anatembea tu mwenendo zake.
to en be owuotho mana wuodhe. Kata ibed dhako in ka, to chuori owar, ok obi wuotho ni wuodh warruok machopi e ngima mosiko manyaka chieng'.
Hata kama ni mke uko mahali hapa na mume wako ameokoka, hata kutembelea mwenendo wa wokovu.
Agone Nyasaye erokamano.
Namshukuru Mungu.
Iwuotho kendi.
Unatembea peke yako.
Ato gima nanwang'o bende, ni ng'ato onego ng'e gima kok oyudo ngima mosiko manyaka chieng'.
Na chenye niligundua ya kwamba mtu inafaa atambue kufika katika uzima wa milele.
Kok oyudo ngima mosiko manyaka chieng', to nitie gima biro yudo bende.
Kama hajapata uzima wa milele, kuna kitu atapata.
Wachni nyalo dhiri, wachni nyalo keti e twech mondo mi gigi marach onwang'i.
Hili neno inaweza kukusukuma, hili neno linaweza kuweka katika kifungo, ili kitu kibaya isikupate.
Gima onego ing'e ni nitiere mach mosiko manyaka chieng'
Chenye inafaa ujue ni ya kwamba kuna moto wa milele
oselos ne jachien
ambaye tayari ilitengenezewa shetani na malaika zake na wale ambao wanamkubaliana naye.
kod malaika mage to kod jogo moyie kode. Awacho ni nono.
Nimekuambia bure.
Agone Nyasaye erokamano.
Namshukuru Mungu.
E Muma mar Luka
Katika kitabu cha Luka
9 wes 25.
9:25,
Jasomo monwang'e
msomaji ambaye ameipata
to mi osomnwago. En mana verse achiel no kende.
atusomee. Ni mstari moja tu,
Verse achiel no kende.
hiyo mstari moja tu,
To wayud wach kaka wadhi.
na tupate neno vile tunaenenda.
Agone Nyasaye erokamano.
Namshukuru Mungu.
Yes.
9:25 wacho niya, ere ohala ma ng'ato yudo konwang'o piny duto to en owuon owito ngimane mi olal?
Achilia tu hapo.
Agone Nyasaye erokamano.
Namshukuru Mungu.
En ohala mane?
Ni faida gani
Kata ka wabedo ka
hata tunapokaa mahali hapa
to wanwang'o piny ngima,
tupate ulimwengu yote
to ngimawa nolal
na maisha yetu itupotelee?
Duokene kuom iwuon,
Hebu rudi kwako wewe mwenyewe, tusiungane.
wawek riwore. Gimomiyo ni yie ne Yesu.
Mbona ulimkubalia Yesu?
Wach manomiyo waromo kodi, kata kawuono ni wan kodi, ok kuom wat, ok kuom tich moro, ok kuom ber moro, to nitie wach momiyo waromo.
Neno ambayo imefanya tukakutana nawe, na hata leo hii tuko na wewe, si katika ukoo ama si katika kazi yoyote ama si katika wema wowote. Kuna neno imefanya tukakutana.
Seche moko weche mawacho be ok bi mori,
Saa zingine maneno nitakayosema haitakufurahisha, kwa sababu mwenye wokovu hakuleta neno la kufurahisha watu,
nikech wuon warruok nokokelo wach mamoro ji, nokelo wach mamiyo ng'ato wuok e richo
alileta neno ambayo inafanya mtu anatoka katika dhambi
mondo mi ng'ato odhi ocham ngima mosiko manyaka chieng'.
ili mtu aende arithi uzima wa milele.
Kanyo owuoke, ng'ato nyaka amua.
Hapo unatoka ni mtu kuamua.
Kochopo kanyo, kata mana nyathi e odgi
Ikifikia hapo, na hata kama ni mtoto katika nyumba yao, lazima afanye uamuzi.
nyaka oamua. Kochopo kanyo, kata ng'ama osomo malich ahinya,
Ikifika hapo, iwe ni mtu amesoma kiasi gani, lazima mtu afanye uamuzi.
nyaka ng'ato amua. Personal decision.
Mano e mise manyiche Nyasaye chako kodwa kwadonjo e piny Nairobi ka.
Hiyo ndio msingi Mungu alianza nasi wakati tulianza siku ya Jumatano.
Kendo wan kane waa Kaluo wabiro Nairobi ka.
Na wakati tulitoka kule nyumbani tukikuja hapa Nairobi,
Wang'wa miyowa gik malich ahinya mineno.
macho yetu imetupatia vitu vingi za kuonwa.
Wang'wa miyowa ngima ma ji odake.
Macho yetu imetupatia maisha ambayo watu wanaishi.
Magi be nyalo dhi kod ng'ato.
Na hii pia inaweza ikaenda na mtu.
Magi be nyalo miyo ng'ato galo ng'ama lich ahinya.
Na hii kitu pia inaweza fanya mtu ajifanye yeye ni wa ajabu.
Magi be nyalo miyo ng'ato sungre ne warruok.
Na hii inaweza fanya mtu ajiringe kwa wokovu.
Koparo ni koro ng'ama lich ahinya.
Na adhanie ya kwamba yeye ni mtu wa ajabu.
Nikech piny nene, piny ong'eye.
Kwa sababu ulimwengu inamuona, ulimwengu inamjua.
En gi nying moro.
Niko na jina fulani.
Nitiere kama inyalo kulruokne.
Kuna sehemu naweza inamia.
En ohala made?
Ni faida gani?
Kata kibiro wan kodi e kikundi ka.
Na hata kama umekuja tuko na wewe katika hii kikundi.
Kendo in goganda ni duto te ichokori godo.
Nao umati wote unakusanyika nao.
Ma girwaki ni in jalemo wadgi.
Wakakukaribisha ya kwamba wewe ni mshiriki wao.
Ma gikoni koro wadhi.
Na wakakwambia sasa twende.
Iyudo mago duto te.
Umepata hayo yote.
Nyaka cheo miyi ka.
Mpaka cheo umepewa.
Ma kata seche moko be inyalo kata kulruok ni piny.
Na saa zingine unaweza inamiwa.
Ma kibiro to ji okulore piny te.
Unapokuja watu wanakuinamia.
Ibed iwinjo ka goki chako yukore malo.
Na wewe pia unaona kama bega lako linaanza kujiinua.
Ichako loko nyaka wuoth.
Unaanza kubadilisha mpaka kutembea.
Iloko nyaka neno.
Unaanza kubadilisha mpaka kuongea.
Inyalo loko nyaka weche miwacho e dhogi.
Unaweza kubadilisha mpaka maneno ambayo inatoka katika kinywa chako. Hey.
Kidwa ni koro iwuo mondo imor ji.
Ukitaka uongee ufurahishe watu.
Mondo mi jogi endi obaki ya.
Ili hao watu wakuwe nyuma yako.
Mondo mi sik kama oketieno.
Ili udumu mahali wamewekwa.
En ohala mane?
Ni faida gani?
Ka ng'ato onwang'o piny duto.
Kama mtu amepata ulimwengu yote na uzima imempotelea.
To ngimane olalne. Agone Nyasaye erokamano.
Namshukuru Mungu.
Warruok ema noriwowa.
Wokovu ndiyo ilituunganisha.
To noriwowa ni wadhi chamo ngima mosiko manyaka chieng'.
Na ilituunganisha ya kwamba tunaenda kurithi uzima.
To wamakore kodi.
Na tumeshikamana nawe ili unihimize na nikuhimize.
Mondo mi ijiwa tajiwi. Mondo mi wamed timo kinda.
Ili tuendelee kutia bidii.
Mondo mi wachopie.
Ili tufike katika ndoto ambayo tulikuwa nayo, ama imani ya roho zetu, ili ipate kutimia, ambaye ni uzima wa milele.
E lek mane wan godo. Kata yie mar chunywa. Ochop kare. Ma en ngima mosiko manyaka chieng'. Mano osemiyo mon oweyo ngimagi.
Hiyo imefanya wanawake wakaacha uzima wa maisha yao, wanaume wakaacha maisha yao, wengine walifukuzwa makwao.
Jomoko oweyo ngimagi. Jomoko noriembi e miechgi. Gone Nyasaye erokamano.
Namshukuru Mungu kwa sababu ya uzima wa milele.
Nikech ngima mosiko manyaka chieng'. Kwadok e ndalo mag Muma.
Tunaporudi wakati wa agano, kunao wanaume ambao walitoa injili nje, ambao wanaitwa mitume wa Yesu Kristo.
Nitiere chuo manogolo injili oko. Luongo joote Yesu Kristo. Giduto te. Ne giyie mondo gimethie.
Wote walikubali kukunywa
E kikombe ma Ruodhwa Yesu Kristo nomethe.
katika kikombe ambayo Yesu Kristo alikunywia.
Metho kikombeno ema timi dhi chamo ngima mosiko manyaka chieng'.
Kukunywa katika hiyo kikombe ndiyo itakufanya kwenda kurithi uzima wa milele.
Nitie chieng' moro jopuonjre ka puonjo oganda mag Nyasaye.
Siku moja wanafunzi walipokuwa wanafunza umati wa Mungu, wanasema ya kwamba
Giwacho niya, mondo mi wachopie ngima mosiko manyaka chieng'no,
ili tufike katika uzima wa milele
nyaka wayie kadhe masiche kod lwenje mang'eny.
lazima tukubali kupitia dhiki na vita nyingi.
Yesu owuon bende wuoyo kawacho,
Yesu mwenyewe pia alikuwa akiongea akisema, kabla ya kurudi mbinguni, ananena na wanafunzi wake,
pok odok e polo to owuoyo kod jopuonjrene. Okone pinyni ok nyal herou
anasema ya kwamba ulimwengu haiwezi wapenda
nikech an bende nok gihera.
kwa sababu mimi pia hawakunipenda. Yes.
Agone Nyasaye erokamano.
Namshukuru Mungu.
Ka piny ok nyal heri,
Kama ulimwengu haiwezi kupenda,
Ruodhwa Yesu be nok gihero.
Yesu Kristo pia hakupendwa.
Chieng' moro japuonj puonjo kawacho,
Siku moja mwalimu anafundisha akisema, Yohana alipokuja
Yohana kobiro ka ok chiem to bende ok methi.
hakuwa anakunywa na hakuwa anakula.
Ne giwacho ni ng'ani neko omako.
Wakasema huyu wazimu imemshika.
To Yesu kobiro, koro chiemo kodgi to metho.
Yesu alipokuja sasa anakula nao na anakunywa nao.
Bende giluonge ni ojawuoth.
Wakasema ya kwamba yeye ni mchoyo.
Jowadwa gini en ataro.
Hii kitu ni tofauti.
Gini ng'eyo kore tek.
Kujua ukweli wake ni ngumu.
Gini nyaka ng'ato ng'wenyre.
Hii kitu lazima mtu ajichune.
Agone Nyasaye erokamano.
Namshukuru Mungu.
Kanisa mar Nyasaye.
Kanisa la Mungu.
Yesu Kristo duogo.
Yesu Kristo anarudi.
Ing'e ni oduogo omo kanisa.
Najua anarudi kuchukua kanisa.
Ok kaka wan kani.
Na vile tulivyo hapa hivi.
Ok kaka wan kamae.
Si vile tuko hapa hivi.
Ni koro waneno kaka kawuono wariwo e Nairobi ka koro wang'eny.
Ya kwamba leo tumeungana Nairobi tuko wengi.
Koro waparo ni wang' mano wang' oduogo omo.
Sasa tunadhania ya kwamba atarudi kutuchukua.
Oduogo omo kanisa.
Anarudi kuchukua kanisa ambayo ni mimi, ambayo ni wewe.
Ma en an. En in. Agone Nyasachwa ne erokamano.
Namshukuru Mungu wetu.
Chunya mor e nyim Jehova Nyasaye.
Moyo wangu umefurahi mbele ya Mungu kwa sababu ya karama aliyotulipia.
Nikech nengo manochulonwa. Andika wacho ni nokawo gik monyorore mag piny.
Andiko linasema alichukua vitu ambavyo zilikuwa mbaya za ulimwengu, watu hivi hivi tu,
Gi ji ajia. Mondo mi okuodgo wi jok mariek.
ili aibishe nayo wenye hekima na wenye kujua.
Kod jogo mong'eyo. Miyo kanyo wanyalo dok kama nonwang'owa kane wachalo.
Ndiposa hapo tunaweza rudi mahali tulipatikana kama tulipatikana.
Dogane
Hebu rudi mahali Mungu alikupata.
kama ne Nyasaye onwang'ie. Parane kaka nichalo.
Hebu kumbuka vile ulikuwa.
Kata kichopo kama koro ichope sani.
Na hata kama umefika mahali umefika sasa hivi, haifai usahau.
Wiyi ok onego wil. Wiyi ok onego wil.
Haifai usahau.
Nikech jok mwalerogo,
Kwa sababu wale tunaong'ang'ana nao,
kata jal manoketho ngimawa cha,
ama yule aliyeharibu maisha yetu ambaye tulitolewa mikononi mwake, tukabebwa hivi,
manogolwa lwete, ato ting'wa kama, to miwa paro kata geno moro.
tukapatia mawazo ama tumaini fulani.
Ng'ani nomi rusa ga.
Huyu mtu alipewa ruhusa.
Nya winjo kitale nyoro
Nilisikia akitajwa jana
ni en be en ruoth.
ya kwamba yeye pia ni mfalme.
Agone Nyasaye erokamano.
Namshukuru Mungu.
En ruodh pinyni.
Yeye ni mfalme wa hii ulimwengu.
Ka en ruodh pinyni, en ng'ama olocho, en ng'ama piny owalo.
Na kama yeye ni mfalme wa ulimwengu, yeye ni mtu alishinda. Yeye ni ulimwengu ilimteua.
Agone Nyasaye erokamano.
Namshukuru Mungu.
To onge kama ne waseike.
Na hakuna mahali tulimzika.
Be pok nowang'e.
Na hajawahi chomwa.
Pod oweye aweya, pod owuotho.
Baada aliachwa tu, baada anatembea.
O campaign moko oywe.
Yeye anatafuta kura.
En kata inindo, kata iwuotho, kata isedhi maber, en toki ka, olawi, owuoyo kowacho niya,
Hata kama unalala, hata kama unatembea, hata kama unaelekea vizuri, ako nyuma yako, anakufuata, anaongea akisema,
wanalawe, wanajuke, mi wanawuodh liganglawa, mi wanatieke, eka morwa nochop kare.
tutamfuata, tutampata, tutatoa silaha yetu, tutammaliza, ndio furaha yetu itatimia.
Agone Nyasaye erokamano.
Namshukuru Mungu, bado haujamshinda.
Pok iyombe. To mano emomiyo kwadhi e Muma mar Johana
Ndiposa tunapoingia katika kitabu cha Yohana 17,
17, lamo ma ruodhwa nolamo no mora.
maombi ambayo mfalme aliomba ilinifurahisha.
Ojiwa ochora kamoro,
Ananihimiza mahali,
ochiewa omiyo ok anindi.
ananisimamisha nisilale.
Kata Nyasaye okelo gik moko mabeyo, maneno mabadiliko, maneno ka bende inyalo neno kata mana e dier pinyni,
Na hata kama Mungu ananiletea vitu vizuri, ambaye nimeona mabadiliko ambaye inaweza onekana katika hii ulimwengu, silali.
to ok anindi. Ruodhwa lamo kowacho niya,
Mfalme wetu anaomba akisema, E Baba,
o Wuora, sa koro ochopo mondo mi aduog iri.
saa imefika ili nirudi kwako.
Jogo manimiya naritogi maber, onge kata achiel kuomgi manolal, mak mana wuod lal.
Wale ulionipea niliwalinda vizuri, hakuna hata mmoja aliyepotea, lakini tu mwana wa kupotea.
Ketane mstari kanyo, mak mana wuod lal.
Weka mstari hapo, labda tu mtoto wa kupotea.
Underline kanyo.
Hebu weka mstari hapo,
Kok kamano to ndik gi nukta madongo.
ama andika na kwa nukta kubwa,
Mak mana wuod lal.
labda tu mtoto wa kupotea.
Takwayi Wuora ni mondo mi iritgi maber.
Na kuomba Baba ili uwalinde vizuri.
Ok awach ni mondo mi igolgi e piny,
Sijasema ya kwamba watoe ulimwenguni, lakini uwalinde.
to mondo mi iritgi. Chunya okweyo Yesu.
Moyo wangu umemsifu Yesu,
Jal maber na,
mtu mwema kwangu,
jal mok ng'ad bura marach.
mtu ambaye hakati hukumu vibaya,
Ok ong'adni bura kuom gimikia.
hakati hukumu kwa kitu ambaye hujui, anatangulia kukuambia na adhihirike
Okwongo nyisi monyisi. Ber mar kitimo.
Kaka kitimo kaka odwaro.
Wema wa kitu wakati unafanya chenye wema wake utaona.
Ber midhi nwang'o. Ato chako nyisi kendo.
Na anaanza kuambia tena, na kama hutafanya vile nimekwambia, chenye utapata pia.
Ni kok itimo kaka wachoni ni. O gimibiro nwang'o bende. Chunya jaluonge ga ni jakwal penj.
Mimi huwa nasema ya kwamba anaibia watu mtihani.
Donge skunde mokwalnegi penj donge uneno kaka gikaloga.
Si mashule ambao wanaibiwa mtihani, si mnaona kama zinapita sana?
Kendo kalo gineno mana ka ji duto te nitie mana ji oyudo ma ok be dhieri.
Wanapita mpaka unashangazwa.
Iwacho ni to penj ni ne yot ne jogi machalo nade.
Na unajiuliza ya kwamba hii mtihani ilikuwa rahisi kwa hao watu aje.
Iyudo ni kara mana ji 300
Unapata ya kwamba watu 300
mane nitiere klas no ni oyudo A te.
ndio walikuwa katika hilo darasa, walipata A yote.
Mago jok madhi adhiya university.
Hao watu wanaenda vyuo vikuu.
Ati iyudo ni ng'ama oyudo matin seche moko ja B minus ma bende odhi e university.
Mwenye amepata kidogo, labda ni wa B minus, yeye pia anaenda chuo kikuu.
Agone Nyasachwa erokamano.
Namshukuru Mungu.
Nyasachwa ber oherowa.
Mungu wetu ni mwema, anatupenda.
Ong'adonwa bura mana ka wach mowachonwa owe mok watimo.
Anatukatia tu hukumu kama neno ambaye ametuambia hatujafanya.
Koro wacho ni dong' nawachoni.
Sasa anaanza kusema si nilikwambia.
Miyudo kanyo ka bura loyi.
Unapata hukumu na kushinda ya kwamba kwa kweli niliambiwa, nilikataa kusikia, nilikataa kutenda, na niliambiwa nisipoamini na chenye nitapata ni hii.
Iwacho to nowachna. To natamora winjo. Kendo natamora timo. To nokona ni kok ayie. To gima nwang'o en ma. Koro ruoth to in kare koro.
Sasa mfalme, wewe uko sawa, umekata hukumu sawa, na unapofanya vyema anakukatia hukumu sawa.
Ing'ado bura kare. To kitimo maber, bende ong'ado ni bura makare. Akone Nyasaye erokamano.
Namshukuru Mungu.
Chunya mor kabiro e piny Nairobi ka.
Moyo wangu unafurahi ninapokuwa hapa mjini Nairobi.
Chunya osegombo thuolo machalo ga kama.
Moyo wangu ishatamani nafasi kama hii,
Mondo mi Nyasaye boketwa kaachiel.
ili Mungu atuweke pamoja, tushikamane, kwa sababu sisi ni mandugu na wadada.
Wamakre. Nikech wan owete gi nyimine. Adwaro ni mondo mi chunyi okal.
Nataka roho yako ipite.
Okal, iwinjo pos yani luong moro miluonga godo cha.
Ebu pita hiyo cheo ambayo nilikuwa naitwa nayo mbele ya Jehova Mungu.
E nying Jehova Nyasaye, onge nyingno.
Hakuna hilo jina, hakuna ile jina inaweza fanya kitu.
Onge gima nyingno timo. Chieng' moro japuonj wuoyo.
Siku moja mwalimu alikuwa anaongea
Ka min gi gi wuon gi gi nyiminege odhi, owetene gi min gi gi nyiminene odhi ire.
kama madada zake na pamoja na mama yake wameenda kwake.
To onyise gi jopuonjrene ni minu to kod oweteni gi nyimineni
Wanafunzi wake wakamwambia ya kwamba baba, mama yako na mandugu wanakutaka waka hapa nje.
ni oko ka gidwari. To yudo ka entiere chuny wach.
Nilipata kwa juu ya neno, anajua baba yake, namshukuru Mungu.
Ong'eyo wuon gi. Agone Nyasaye erokamano. Jal ma noore mondo omi oti.
Aliyemtuma amtumie,
Konegi ni wuora gine minwa kata owetena gi nyiminena.
ya kwamba mama yangu ama mandugu zangu ama madada zangu ni wale wanaosikia neno ambalo baba alinituma na tena
Gin jogo mawinjo wach ma wuora noora kendo gitimo.
Kamano.
wanatenda.
Kamano.
Agone Nyasaye erokamano.
Namshukuru Mungu.
Emomiyo iwinjo ka koni ni an mana jatich kodi.
Ndiposa nakwambia mimi ni mfanyakazi pamoja, mimi ni dada yako, wewe ni ndugu yangu.
An mana nyameru. In mana owadwa. Agone Nyasaye erokamano.
Namshukuru Mungu.
In mana nyamera.
Wewe ni dada yangu.
Nitiere askofu maduong'.
Kunaye askofu mkuu,
Jal moko winjo tal nyinga koda sani.
mtu ambaye hastahili kutajwa na sasa,
Jal ma winjo ka Susan Ogowa timo neno kuome.
mtu ambaye nimesikia Susan Ogoa akitoa ushuhuda juu yake, anaitwa mume wa wajane, mtu ambaye anashika mkono wa mtu,
Iluonge chuor mond liete. Jal manyalo mako lwet ng'ato. En jal mok tamre kiyie go kode mbaka.
mtu hajawahi kataa kupiga naye ngumzo, ni mtu ambaye anaweka siri, neno ambalo umeongea naye hata ambia mtu, na anatendea mtu kulingana na mapenzi ya moyo wake.
En jal makano siri. Wach miwacho kode ok owach ne ng'ato. To otimo ne ng'ato kaka dwaro mar chunye wuon obet. Wan kode ka owanja.
Tuko na yeye katika uwanja, tukiwa hapa mjini Nairobi, mahali huyo mfalme ametuweka, inafaa usikie,
Ka wan kae e piny Nairobi ka. Kama ruodhno oketowa. Onego iwinji. Onego iwinji.
inafaa usikie.
Agone Nyasaye erokamano.
Namshukuru Mungu.
Nyasachwa nonyo opuonjowa
Mungu wetu alitufundisha
e piny Nairobi ka.
hapa mjini Nairobi.
Naywago owete manyo onge.
Nilililia wandugu ambao hawakukuwa,
Kata obedo chokruoge nyimine.
hata kama ni mkutano ya wadada.
Agone Nyasaye erokamano.
Namshukuru Mungu.
Wachni ne wasemo godo wanduke ma Kisumu Region.
Hili neno tuliambia wandugu wa Kisumu,
Ne gikwayowa ni wayienegi gibed e Chokruogwa.
Walituomba ya kwamba tuwakubalie wakuwe katika mikutano zetu.
Wan bende ne wayienegi ni beduru.
Na sisi tuliwakubalia ya kwamba kaeni.
Donge awacho ni an nyameru.
Niliwaambia ya kwamba mimi ni dada yenu.
To dong' nakoni in owadwa.
Nilikwambia wewe ni ndugu yangu.
To dong' nakoni nitiere wach achiel moriwowa ka.
Nilikwambia kuna neno moja imetuunganisha.
Momiyo ing'eyo kata kawuono achung' koro sani.
Na ndio maana umenijua sasa hivi nimesimama.
En ngima mosiko ma nyaka chieng'.
Ni uzima wa milele.
Nyasaye nonyo wuoyo kodwa weche mopondo.
Huyo Mungu alituongelesha kuhusu maneno ambayo imejificha.
Weche monego ketne mana kata mana jo university be weche ka boingogi.
Ni maneno hata watu wa chuo kikuu imewashinda.
Weche ma iye ma piny osenono kamanyo.
Ni maneno ya undani ambayo ulimwengu imetafuta.
Gidwaro mondo mi ging'e tiendgi.
Wanataka wajue kiini chake.
Jonabi nomanyogi.
Manabii walitafuta.
Ka gikoni to magi notimre karang'o?
Wakajiuliza kwamba itatendeka lini?
Nikech Yesu duogo.
Kwa sababu Yesu anarudi.
Wantiere kinde marach.
Tuko katika nyakati mbaya.
Yesu duogo.
Yesu anarudi.
Piny be wantiere ei piny.
Ulimwengu pia tuko katika ulimwengu.
Piny bo kaso kore.
Ulimwengu pia imekaza sehemu yake.
Ebe koro komedo gigege.
Hiyo pia inaongeza vitu zake.
Osungonwa gi thuon.
Anaturingisha kwa nguvu
Mondo mi oywawa.
ili apate kutuvuta, ili tuache imani.
Mondo mi wawe yie. Yie mane noluongwa ne.
Imani ambayo tuliitiwa.
Mosungonwa to mar ndalo manok.
Bado ni nyakati chache tu.
Gik mosungonwa kethore.
Hizi vitu zinaharibika.
Gik mosungonwa rumo.
Hizi vitu zinaisha.
Gik mosungonwa.
Hizi vitu wanaturingisha.
Ji osebedogo.
Watu washakuwa nazo na wakakosa pia.
Ma gichak gikoso.
Yes.
To jal manoluongowa.
Na yule aliyetuita,
Chunya seche moko gombo.
moyo wangu saa zingine utamani
Mana kaka Johana wuod Zebedi
vile tu Yohana mwana wa Zebedi
nogombo ka nitiere chula mar Patimo.
alitamani wakati alikuwa katika ziwa la Patmo.
Paulo be nowuoye kawacho ni pod ok wang'eyo kaka wanabedi
Paulo pia akanenea akasema ya kwamba bado hatujui jinsi tutakuwa tutakapofika katika huo mji, kwa sababu yale vitu macho yetu itaona ni vitu ambavyo macho yetu haijawahi ona, vitu ambavyo sikio zetu zitasikia,
ka wachopo e dalano, nikech gik ma wengewa none gin wang' mapok onenogi, gik ma itwa ni nowinjo gin gik moko ma ji pok nowinjo.
ni vitu ambavyo watu hawajawahi sikia.
Piny to donge sungo gik ma ji noseneno.
Si ulimwengu inaringisha vitu ambavyo tayari zimeshaonwa.
Seche moko ang'iyo kata mana fashion ma iyudo ka ywayo mon koda chuo.
Saa zingine naangalia fashion ambayo inavuta wanawake,
Mamiyo ng'ato yie ni mondo mi odog odhi omor piny.
ambayo mtu anakubali kwenda kufurahisha ulimwengu,
To gin mana gik maluorore luorore.
na ni vitu zinazunguka zinazunguka, ni vitu ambavyo tayari zishakuwa, zikatolewa nje kama ingine imetoka, wakidhania hiyo imeisha, hiyo ni mbaya.
Gin gik mane osebedo. Nochako kirgi oko kamoro ochako wuok. Kikwano ni mano orumo, mano rach. To gin ema ne gichak giwirore kendo.
Hao pia ndio tena walizunguka tena, zikarudi tena, na yao ndio wanapeana faida ambayo wanapeana hakuna.
Gichak giduogo ka. Ohala ma gichiwo. Ohala ma gichiwo. Onge.
Hey.
Ji osetimogi.
Watu washazifanya,
Onge ohala ma ginwang'o.
hakuna faida ambayo wanapata.
To kod odiochieng' sani,
Na leo na mchana,
kata wach mane wawinjo,
na hata neno tulilosikia,
eto miyowa geno moro.
na hiyo inatupatia tumaini fulani
Mowacho ni wang'a yono
ambayo inasema katika hiyo njia ni nyembamba,
odiny, joma nok kende madonje, to riri,
wachache tu ndio wanaingia katika hiyo njia. Na chikani,
riri,
hebu penya
gimirirruoke.
chenye unapenyea,
Ok en gima ng'ato donjo adonja nyalodiani.
si kitu unaingia tu kwa urahisi hivi.
Ok ng'ato donje koyaro agoge.
Simu unaingia kama umefungua chenye kitu unapenya, anaingia kama vitu zinamsukuma, hizo vitu zinataka kumkanya mahali anataka kwenda, na hata kama ni nguo inabaki, anasema nguo baki bali tupatikane pale.
Gima ng'ato riyore. Odonjo to gik moko be diye. Gigo dwa tame. To obuomo dhi. Ma kata ka lawe madong', okoni law dong'. Aneno nwang'a kacha. Sani wantiere ndalo siasa.
Sasa hii tuko nyakati za siasa hapa Kenya.
Waneno kaka josiasa timore.
Tunaona vile wanasiasa wanafanya.
Kata jopiny waneno kaka timore.
Na walimwengu pia tunaona vile inafanywa.
Kendo kanyo iyudo ka ji chokore mang'eny.
Hapo unapata watu wamekusanyika kwa wingi.
Josiasa be jok mong'e tugo gi wi ji.
Wanasiasa wanajua kucheza na akili za watu.
Iyudo ka ng'ato dhi wilo siling 50 50 mang'eny.
Unaona mtu anachukua anaenda anabadilisha shilingi 50 50 nyingi.
Kata ka ne entiere gi siling 100,000,
Na hata kama alikuwa na shilingi 100,000,
To wilogi gibedo siling 50 50.
amezibadilisha zimekuwa shilingi 50 50.
Ato biro thuwou.
Na anakuja anawakosasisha, anawakonganisha.
Anawagonganisha. Seche moko odwa ni mondo mi koro ibi makri ak lawe.
Saa zingine anataka ukuze vazi lake ama umlenge yeye peke yake, ya kwamba overseer nimekuja, si mimi ndio nakupigia kura.
Kata ichome kendi iwuon kama. Ni overseer asebiro. To kan ma campaign ni cha. Okawogi to bologi.
Anachukua na anaziachilia.
Koro ing'e ni ji ng'ato ka ng'ato yako.
Watu kila mtu anang'ang'ania.
Jomoko be inyono kanyo matho.
Wengine pia wanakanyagwa wanakufa.
Agone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
Jomoko be yiecho kata mana not.
Wengine pia wanakata hizo noti.
Ng'ani nomako to ng'ani omako.
Mwingine alishika huku, mwingine akashika huku, na wanagawanyisha kwa sababu wanang'ang'ania.
To giyiecho. Nikech gilaro. Ng'ato ka ng'ato dwaro.
Kila mtu anataka.
E kaka piny mwadhi.
Hii ndio hivyo dunia ndio inaelekea.
Kaka kama wadhi.
Hivyo ndio mahali tunaelekea.
Agone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
Kanyo ok wadhi kwa yaro agogo.
Hapa hatuendi kama tumefungua kifua zetu.
Kanyo wayie mondo mi oloswa.
Hapo tumekubali wewe tutengenezwe.
Kata ringruok ema ridore.
Hata kama mwili wetu inagwarwa.
Owacho ni ringruok tho.
Nimesema kwamba mwili inakufa.
Chunye makelo ngima.
Moyo ndio inaleta uhai.
Agone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
Chuo moko noyiero
Wana wengine walichagua dunia ya Babiloni.
piny Babulon. Piny Babulon.
Dunia ya Babiloni.
Yowuoyi mon tiyo koda geno.
Wanaume ambao wako na tumaini, ambao wanaona kwa midomo zao, waliamini mahali walipo,
Gin koda neno e dhogi. Ne giyie. Kama gintiere ni. Be piny twech motergie.
na dunia ya kufunga ndio imewapelekwa.
Gin welo kanyo.
Hao ni wageni pale, hao si wa hiyo dunia, na sheria ya dunia pia imewashika.
Ok gin jopinyno. Chike mag pinyno botweyogi. Agone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru huyo Mungu.
Onge owadu kata nyameru manyalo dewi, manyalo wacho ni wuod omera ni yawa ento we wang'uonne.
Hakuna dadako ama ndugu yako ambaye anaweza kukujalisha, anasema kwamba mtoto ndugu yangu, wacha tumrehemu,
To wang' girado.
na baadaye watakana.
Penjo ni ruoth to noherogi ndi.
Na mfalme aliwapenda kweli.
Neno rieko mar polo ma gin godo.
Wanaona hekima ya mbinguni ambayo wako nayo.
Nyasaye orwakogi.
Mungu amewafisha wale ambao ni wapole, ambao wameheshimu hadi mfalme wao, wanafanya kazi vizuri.
Gin joma muol. Moluoro nyaka ruodhgi. Gitiyo maber. Moko oketnegi supervisor.
Wengine wamewekewa hadi wenye wasimamizi zao, wanafanyia kazi ambayo kana kwamba wanafanyia vitu yao.
Gitiyo ka jok matiyo ne girgi wegi. Ruoth ogeno kuomgi.
Mfalme amewatumainia, hakuna kasoro yote ambayo wanapata.
Nikech onge kasoro monwang'o. Kowacho ni tijni mondo mi otim.
Anasema kwamba hii kazi ndio ifanyike na Shadrach, Meshach pamoja na Abednego,
Gi Shadrach, Meshach, Abednego. Ok obi yudo ka nitie kosa moro amora.
na watapata kama kuna kosa yoyote.
Gi chunye nogeno kuomgi.
Moyo wao ilikuwa inawatumainia.
Mong'e ni magi joga.
Akasema kwamba ni watu wangu, hao ndio wamesimamisha ufalme wangu.
Magi e jok mochungo piny ruodha. Jachien.
Yule ambaye anatoka nyuma,
Jal makoni walero godo malawo wacha.
yule ambaye nilikwambia kwamba tunang'ang'ania na yeye anatufuata, amenena amenena,
Owuoyo wuoyo. Owacho ni jogendini gi ang'o omiyo gin ema oketgi e telo ka.
anasema kwamba hawa watu wa umati tofauti, mbona amewekwa hapa kwa uongozi?
Ang'o omiyo ruoth oherogi ahinya?
Mbona mfalme amewapenda sana, na sisi ndio wa hii dunia?
To wato wan e jopinyni. Ang'o omiyo wan ok omiwa gigi?
Ni kwa sababu gani hatukupewa hili vitu?
Ok wabi yie jok mok jopinyni mondo mi otiwa.
Hatutakubali wala si wenyeji ndio watutumikie.
Agone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
To wang' giloso kaka tang' de gimakgi.
Na wakatafuta jinsi ya kuwashika, akatafuta kaso hakupata,
Ging'iyo kosa ok ginwang'o. To gifwenyo ni wewe odonjnegi kuom Nyasaye milamo.
na wakagundua kwamba wote waingie kwa Mungu ambaye wanaomba.
Agone Nyasaye ni erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
To joka Juda gi nogeno Nyasachgi.
Na wale wa Juda walitumainia Mungu wao, kwa sababu ni mbegu ya ahadi.
Nikech gin koth singruok. Nyasaye nowuoyo kodgi.
Mungu alinena na hao, baba zao walisikia,
Wuonegi nowinjo. Kweregi nowinjo.
babu zao walisikia.
Nyathi moro amora konyuol, kochako pogo maber koda marach,
Mtoto yoyote akizaliwa anaanza kugawanisha mbaya na mazuri, anaanza kusomea sheria zao, ili masheria zao ziweze kukwama kwa moyo wao, zile masheria zikwame kwa mapapaza yako, asitoke nje ya masheria.
isomo ne chikegi mondo mi chikegi omok e chunye, chikegi omok e parone. Kik owuog oko mar chikegi. Onego ong'e ni en nyathi singruok.
Anafaa jua kwamba yeye ni mtoto wa ahadi, yeye ni mtu ambaye ameteuliwa, ni amechaguliwa.
En jal mowal, jal moyier. Ah, gone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
Ing'eri kaka ng'a?
Wewe unajulikana kama nani?
Ing'eri kaka ng'a dhako?
Unajulikana kama nani?
Ing'eri kaka ng'a?
Umejulikana kama nani?
E piny ruodh polo.
Kwa ufalme wa mbingu.
Koro kosedonjnegi nikech Nyasaye no, kanyo kende mane inyalo dwang'gi godo.
Wakishamwingilia kwa sababu ya huyo Mungu, hapo peke yake ndio anaweza kuwa amepatikana.
To ng'ani owacho ni mondo watiek jogi.
Ndio akasema kwamba tumalize hao watu, wacha tumwambie mfalme, tushaandika barua tumpelekee mbele zako.
We wawach ne ruoth. Wasendiko barua ni. To watere nyime. Nitiere jomoko mok oluoro.
Kunaye wengine
Ambaye wa kuheshimu.
Ok yie timo kaka chik owuon owacho.
Hawezi kubali jinsi sheria inasema.
Seche moko be ginyalo wacho ni magi jok madwa loko piny ruodhi.
Na zingine anasema kwamba ni wenye wanataka kubadilisha ufalme wako.
Mano to mana parona.
Hiyo tu ni mafikirio yangu.
Awuoyo kamano kaka Paulo wuoyo e bugege kondiko.
Jinaongea hivyo jinsi Paulo aliongea kwa mafikirio zake.
Ma paro ne owuon owacho ni ma to parona.
Akasema kwamba mimi ni mawazo yangu Kia kama binadamu.
Kaka dhano. Ma ruoth owacho to owacho kaka en mok ogolo bok omedo.
Ni mfalme amesema, anasema na yeye mfalme ametoa, hawezi toa.
Agone Nyasaye ne erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
To gidhi gidonjo.
Na wanaenda wanaingilia.
Ka gisendiko gigo, gisendiko gigo.
Wakishaandika hizo vitu, akaambia mfalme kwamba hebu weka tu muhuri ili neno ifanye kazi.
Gikone ruoth ni koro ket mana sei. Mondo mi wachni oti. Mana kaka e pinywa ka.
Jinsi tu hapa kwa kwetu.
Kanyo koro aduoko dwonda piny matin.
Hapo ndo narudisha sauti chini.
Mana kaka pinywa ka.
Jinsi hapa kwetu kunazo bill zingine,
Nitiere bills moko. Ma kata ka ji pok oyiere, ji pok owuoyo yie.
hata kama watu hawajachaguliwa, hawajakubaliana, na unapata kama kiongozi ameshapitisha,
Kendo mana ka jatelo nosekadhogi. To gibiro tiyo atiya nikech noseket ni okadhgi.
hata zitafanya baada imechaguliwa.
Aya, wadog e wach Nyasachwa.
Wacha turudi kwa Mungu wetu ambaye ametuweka hapa.
Moketowa ka. Agone Nyasaye erokamano.
Tunamshukuru Mungu.
Otimne joka Juda kama.
Wakafanyia wana wa Juda hivyo,
Oket Nyasaye moro molosi.
wakaweka Mungu mwingine ambaye ametengenezwa, ambaye inamwendea gharama, kwa sababu ni Mungu ambaye itatengenezwa na fedha.
Modhi ne nengo. Nikech ne en Nyasaye molos gi dhahabu. Gima lich ma nengone duong'.
Ni kitu ajabu ambaye iko na gharama kubwa.
Agone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru huyo Mungu ambaye inashika hadi mioyo za dunia,
Gima mako nyaka chuny piny. Omako nyaka chuny wuon ng'ama rito piny.
imeshika hadi moyo wa mwenye analinda ulimwengu.
Nengo modhi kuom loso gino.
Gharama ambayo imeenda kwa kutengeneza hiyo kitu.
Agone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
Koro iwacho ni gini ema ibiro lam.
Wakasema kwamba hii ni kitu ambayo wataabudu.
En ema ka ng'ato dwa kwayo gimoro.
Kama mtu anataka kuomba kitu, tunamuomba kwa huyu Mungu.
To kwa kuom Nyasaye ni. Onge Nyasaye moro amora manokwa gimoro kuome.
Hakuna Mungu mwingine ambaye atamuomba kitu kikake kwake, bali tu ambaye imetengenezwa, ambaye mfalme ameweka sahihi.
Mak mana moselosi ni. Ma ruoth okete seine ni. Koro jok mane nitiere machiegni kod Shadrach, Meshach kod Abednego.
Sasa wale walikuwa karibu na Shadrach, Meshach na Abednego,
Gineno ka jogi otamore ok kulre ne Nyasaye.
na wakaona kama hao watu wamekataa kumwabudia Mungu, bado tu wamekana kwa Mungu wa Israeli, wamekana kwa Mungu wa Israeli.
Pod gilamo kuom Nyasach Israel. Gilamo kuom Nyasach Israel. Mano ema ging'e ni e jal mabiro ritogi.
Wao wanajua kwamba ni huyu ni mtu ambaye ataenda kuwalinda, kwa sababu wanajua ahadi ambayo waliahidiana na yeye, na kwamba baada ya miaka 70 watawatoa na mtarudi pale Yerusalemu.
Nikech ging'eyo singruok mane osingruok kodgi. Ni bang' higni 70 enogolu mi unudog e pinyu wuon, piny Jerusalem. Koro gin girito arita.
Sasa wanangoja tu.
Agone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
To jogi oneno kok gilamo.
Na watu wakaona kama wamwabudu,
Giwacho ni ka wanwang'ogi.
akasema hapa tumewashika, sasa tuende tumpelekee mfalme jambo.
We koro wadhi waket ne ruoth wach. Ka jogi oter nyim ruoth.
Kama hao watu wamepelekwa mbele ya mfalme, mfalme aliwapenda hao watu,
Ruoth nohero jogi. Moko ni jogi aparo mana ni nyiego momakogi kod joga.
akafikiria kwamba labda tu ni wivu imeshika tu na hao watu, na nikinena na hao watu hao watafanya jinsi ninavyotaka.
Kawuoyo kodgi jogi biro timo kaka dwaro. To jogi nikech yie mane giyie.
Kwa hao watu sababu ya imani ambayo waliamini mbele ya mfalme hapo pale kumjalisha, kuogopa hawezi muogopa, Mwanamheshimu,
E nyim ruoth kanyo kok gidewe. Luor to giluore. Giluore. To giluor nitiere ruoth maduong' moloyo ruodhno.
na kunaye mfalme mkubwa kushinda hiyo mfalme, anaitwa mfalme wa wafalme.
Iluonge ruoth mar ruodhi. Gikoni ruodhi mag piny to rumo.
Akasema mfalme wa dunia inaisha, zinabadilishwa, na kuna mfalme ambaye habadilishwi.
Gin ilokogi. To nitie ruoth mok loki. Jalni en wachne ok lokre.
Huyu mtu ni mtu ambaye neno lake haibadiliki, ni ambaye tunamtumikia, ni yeye ni mwanzo wetu, yeye ndio mwisho wetu.
En wabiro geno kuome. En e chakruokwa. En e gikowa. Agoyo Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
Ok wabi wilo wachne.
Hatutabadilisha neno lake.
To giwuoyo mamuol. An kaka ne giwuoyo cha mora.
Wakaongea tu kwa upendo, na jinsi walionena pale ilinifurahisha.
Gikone ruoth ni ruoth idagi aming'a.
Anasema, aliambia mfalme kwamba ishi milele, na kwa sababu ya hii jambo, na isikusumbue.
To kuom wachni. To kik ichandi. Nyasaye mwatiyone ni.
Mungu ambaye tunamtumikia ako na nguvu ya kukutoa kwa hiyo moto, hata kama hajatutoa hatutamuinamia kwa huyo Mungu wako ambaye umeweka.
Nigi teko mar golowa e majni. To kata kok ogolowa, to ok wanakulre. Ne Nyasachi no. Miseketo. Hallelujah. Ok wakulre. Donge wan bende nowarwa?
Sisi pia tuliokolewa kwa ile msingi ya wanabii ambayo wanakiri neno.
E mise mar joote kod joful wach. Petro gini wacho ni ne wachiemo kode ne wamule.
Na Petro anasema kwamba tulikula na yeye, tulimguza.
Chieng' moro kwadhi e got,
Wakati mwingine tulienda kwenye mlima,
waneno ka Musa kod Elija jobiro.
tuliona kama Musa pamoja na Elijah walikuja, wakasikia sauti ikinena ambayo tulisikia dhahiri akisema kwamba huyu ni mwanangu ambaye nampenda,
To wawinjo duol kowuoyo mane wawinjo ratiro. Kawacho ni mae wuoda mahero. Winjeuru.
Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
Kanisa mar Nyasaye.
Kanisa la Mungu, kanisa ambayo Yesu anakuja kuchukua.
Kanisa ma Yesu duogo omo. Be waikore?
Je, tumejiandaa?
Be waikore?
Je, tumejiandaa?
Nikech ngima to biro dhi mana kama kaka pile.
Kwa sababu maisha inaendelea tu jinsi inaendelea.
Jok mikendo ibiro mana kendi.
Wale wanaoleka bado tu wanaoleka.
Jok makendo pod biro mana kendo.
Wale ambao wanaoa bado tu wanaoa.
Ute migero pod biro mana gero.
Manyumba ambayo zinajengwa bado tu zinazidi kujengwa.
To ndalo nogono, kata mago timore, Apoya nono ema ruodhwa be biro bire.
Na hiyo wakati hata hizo zitatendeka. Mfalme atakuja tu kikafla.
Koro wacho ni wabed ka waikore.
Anasema kwamba tukue kama tumejiandaa.
Nikech sa asaya nyalo biro.
Kwa sababu kila wakati, anytime anaweza kuja.
Kidonjo e Muma mar Luka 24, Mathayo 24.
Ukisoma katika Mathayo 24,
Ne awinjo ka Nyasaye nomulonwa wachno nyoro.
nilisikia kama Mungu alitukuzia hilo jambo jana kwa wamama ambao walikuwa.
Kuom wamama mane wantie. To nawinjo weche modhi gi iye mopondo.
Na nilisikia haya maneno nikiingia kilindini kama imejificha.
Mano wach ni notimre ndalo mag giko.
Na kwamba hizo ni maneno ambayo itafanyika wakati wa mwisho.
E ndalo mag gikogo.
Wakati wa mwisho hapo.
Agone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
Ndalo mag giko.
Wakati wa mwisho.
Muma wuoyo kawacho ni weche ka wach oseyal.
Na Biblia inasema kwamba maneno ikishahubiriwa hadi watu wote wakasikia, watarudisha maneno la wokovu ya umati wa Israeli.
Ma ji duto te owinjo. Ibiro dwok wach mar warruok ne oganda mag Israel. To ka osedwok wach warruok ne oganda mag Israel,
Wakisharudisha hiyo wokovu ya Israeli, umati,
ogendini, dhood ng'wono nolor.
mlango ya neema itafungwa.
Agone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
Dhood ng'wono ibiro lor.
Mlango ya neema itafungwa.
Tiende ni koro bang'e no koro warruok ok wanyal nwang'o.
Inamaanisha kwamba baadaye hiyo wokovu hatuwezi pata.
To wan wan mana mzabibu mar thim.
Sisi ni mzabibu wa jangwani, ili ilitolewe iweze kuunganishwa.
Mano gol mondo mi ochom. E mzabibu mar dala.
Mzabibu wa boma alitupatia nafasi ili tuweze kung'ang'ania kama hajarudisha jambo la mzabibu, umati wa ahadi.
Nomiwa thuolo mondo mi wayaki kapok odwok wach ne mzabibu. Oganda mag singruok. Agone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
To Yesu wuoyo kodwa.
Yesu ananena na sisi,
Okoni wechegi ok anopowa.
akasema kwamba hizi maneno haitatakuja ghafla, jinsi anafundisha na mfano,
Mana kaka opuonjo gi ranyisi. Mopimogo hali mar piny gi gik matimore.
akaelekeza na vitu ambayo itatendeka katika dunia.
Okoni wechegi monego puonjwa bende.
Akasema kwamba haya maneno nataka kutufundisha ili tuweze kujihadhari, ile siku iweze kukushtua.
Mondo mi watang'. Mondo mi odiochieng'no kik powa. Sani donge Waislam donge fulo Yesu?
Si saa hizi Waislamu wanakiri Yesu,
To giyalo ayala ni Yesu Kristo jawar.
Wanahubiri kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi.
Agone Nyasaye erokamano.
Amen.
Nyocha aneno machiegni e mtandao.
Juzi niliona hapo karibuni kwa mtandao.
Mago be gik ma nyaka to seche moko be warango matin.
Hizo vitu pia lazima tuziangalie kidogo.
Ok gin richo.
Si dhambi.
Nikech okoni mondo wapuonjre.
Anasema kwamba tujifunze ili tuone zile ishara na muda.
Mondo mi wang'e signs and time. Agone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
Ka sheikh maduong' mar Islam
Kashe mkubwa ya Islam
fulo
kukiri,
ka oyud note manondiki ni ne nitiere Mesaya
wakapata mahali ambayo imeandikwa hapa kunaye Mesaya ambaye anakuja, ambaye anakurudi,
mabiro madhi duogo. Noluongo Mesaya Yesu Kristo.
na ataita Mesaya Yesu Kristo.
Agone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
To Muma wacho ni kochopo ma gifulo mano,
Na Biblia inasema kwamba wakifika mahali pa kukiri hiyo,
onego wapuonjre ni biro mar Ruodhwa Yesu Kristo chiegni.
inafaa tujifunze kwamba kukuja kwa Yesu Kristo iko karibu.
Wamama wawinjore koso dwonje?
Wamama tunaelewana?
Hallelujah. Biro mar Mesaya chiegni.
Kukuja kwa Mesaya niko karibu.
Piny biro chalo achala kaka chalo ni kata kaka wan kae.
Dunia itakaa tu jinsi ilivyo, jinsi tulipo.
Gik moko biro timore atimora kaka timore pile.
Vitu zitatendeka tu jinsi inaendelea kila wakati.
To be iriek bisomo?
Je, wewe uko mwerevu unasoma?
Be iikori?
Je, unajiandaa?
Agone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
Nyasachwa oketowa piny Nairobi ka.
Mungu ametuweka hapa Nairobi
Mondo mwaraw ne owetewa koda.
Nyiminewa.
Ili tukaweze kupitia kwa ndugu zetu na madada zetu, ili tuweze tujue wakati na wakati ambaye tuko.
Mondo mwanyalo ng'eyo kinde kod sama wantiere. Agone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
Waseneno gik mang'eny.
Tushaona vitu mingi.
Nyasaye nyocha nowuoyo kodwa.
Mungu juzi aliongea na sisi.
Agone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
Jopuonjre be ranyisi mage manonyiswa ni giko chopo.
Na wanafunzi jiuliza kwamba ni ishara gani ambayo inamaanisha kwamba imeshafika.
Okwan-gi.
Awahesabu.
Nitie mwaneno katimore.
Kuna vitu ambavyo tunaona zinafanyika.
Moko osetimore.
Zingine zishafanyika.
Hallelujah.
Agone Nyasaye erokamano.
Amen.
Nimemshukuru Mungu.
Be chunyi puonjore kuom wechegi?
Je, moyo wako inajifunza kwa maneno ili uweze kujiandaa.
Mondo mi ikri. Mondo mi ka Ruoth obiro.
Ili wakati mfalme wetu anakuja usipatikane kama hujui.
To kik yudi kikia.
Nimeshukuru Mungu kwa sababu Biblia inasema ikisema,
Muma wuoyo kama. Japuonj wuoyo kawacho
mwalimu ananena akisema,
ni biro ne ok anopuonj jomoyie.
na kukuja kwake haitakuwa kikafla kwa wale wameamini.
Ing'e ni wacho wacho ni kata saa kata odiochieng' to kia.
Na wanasema kwamba saa hata siku hajui, na hakuna mwenye anajua, maana tu Baba peke yake anajua.
Kendo onge ng'ama ong'eyo. Mana wuoro kende mong'eyo. To winj ane wach okwalonwa, penj mokwalonwa.
Hallelujah.
Na usikie ambaye ametuibia,
Ni biro ne ok ano.
na kukuja kwake haitatukukuja kikafla.
Be iikori?
Je, umejiandaa?
Be iikori?
Je, umejiandaa?
Agone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
Seche miikori, onego ing'e ni nitiere mach mosiko ma nyaka chieng'.
Wakati ambao unajiandaa, unafaa ujue kwamba kunaye moto ambaye inadumu milele.
Josomo masomo
Wasomi ambao wanasoma mafundisho ya Yesu.
e puonj mag Yesu. Yesu nowuoyo kuom majno.
Yesu alinenea kuhusu hiyo moto inaitwa jehanamu.
Iluongo ni Jehanamu. Iwacho ni en mach mok tho.
Inasema kwamba ni moto ambaye kufi, na hiyo moto kunaye hadi zile vidudu ambaye zikufi,
To ei majno nitiere nyaka kute mok tho mabiro sando jok mane ok oyie kuom Yesu Kristo.
ambaye watatesa wale ambaye kuamini kwa Yesu Kristo, na tena na wale watakatifu wataamini.
To kendo joma ler manoyie nitiere bang' ndalo kochopo titerogi mondo mi gidhi gine jogi e mach.
Na kunaye wakati ikifika wanakupeleka mwende muangalia watu kwenye moto na kuuliza, dada,
Apenji dada, in ma ji wuotho gi wach Nyasaye, nosandi seche moko, nitiere ayany mane ikale,
wewe ulikuwa unatembea na neno la Mungu, ulikuwa unatesa wakati mwingine, kuna matusi ulikuwa unapita,
Hallelujah.
nitie kaka jothuru nokawi, nitiere kaka mbeseni nojari, mokoni mani to lal, okia ngima, nitie nengo misechulo, nitiere mon koda chuo mosetiyo ne Nyasaye gi mwandugi gi tekogi.
kuna wakati wenye wapote walikuchukua, kuna wakati marika zangu ambao walikudharau, akasema kwamba huyu amepotea, huyu hajitui. Kuna gharama ambayo umelipa, kuna wanaume wa mama ambao wametumikia Mungu na mali zako na nguvu zao, na kuuliza
Apenji niya, erokamano, erokamano. Nikech koro ndalo nodhi mang'eny,
kwa sababu hiyo wakati inaenda sana, na pia dunia ilikuwa inakuvuruta,
piny bende noywayi. To wacho ni ok adwa siko e wi tich achani ndalo mang'eny.
na sitaki kukaa kwa hii madharau kwa siku mingi.
We abedo mondo mi achak bedo ji mondo oluora.
Wacha mimi nikae pia ili watu waniheshimu.
Agone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
Ato gi kanyono to ruoth biro.
Na hapo hapo mfalme anakuja, anachukua watu wake
Okawo joge. Joma ne ok oyie kuom Yesu Kristo.
ambaye wakuamini kwa Yesu Kristo.
Agone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
Irwake e Jehanamu.
Anaingizwa kwenye jehanamu.
Nikech iwacho ni kata mana e Jehanamu ka,
Wanasema kwamba hata wale wako kwenye jehanamu
ibiro yudo mana bishop koting'o mumbe en godo kanyo.
hautapata tu askofu amebeba tu Biblia kwako ndani.
Kipenjo ni to bishop koting'o muma to nwang'ore ka nade?
Na unajiuliza kwamba bishop amepatikana hapa, amepatikana aje?
Kendo Muma wacho ni joma ler nodhi openjgi.
Na Biblia inasema kwamba watakatifu wataenda kuuliza,
Kama dhi nenogi ka giwang' to kute chamogi te.
wataona kama wanachomeka na zile vidudu zinawakula.
To koro apenjo mano basiana ni.
Na anasema unauliza kwamba huyo wasia wangu, na wasia umepatikana aje hapa?
To basiani nwang'ori ka nade? To bedo na jadier.
Na anakuwa kwa kweli, kwa sababu uchungu inamshika.
Nikech koro remo rome. Adier ok nyal umore.
Kwa kweli haiwezi jifunika.
Okoni kata nonena.
Hallelujah.
Hata anasema kwamba hata mkiniona nilikuwa na mwongozo na beba Biblia, kuna kitu ambacho ilikuwa na mimi ninyi hamngeweza kujua, ndiposa mfalme hakukubali nilipata kukaa kwa mapumziko.
Natelo wating'o muma. Ne nitie gima kama ne dhi koda. Un ok unyal ng'eyo. Mano miyo ruoth ne ok oyie. Mondo mi abed e yweyo. Oseketa e sand magerni.
Ameniweka shida ile kuteseka kali.
En ohala mane ka ng'ato nwang'o piny ngima to ngimane olalne?
Ni faida gani kama amepata dunia mzima na maisha yake inapotea?
Jomoko oseluoro pinyni.
Wengine wameshatembea katika hii dunia,
Kata mana dinwa ma koro wantiere ni.
hata hii dini yetu ambayo tuko, kuna wenye
Nitiere jomoko mosesandore
Kamano.
wameteseka kwa hii dunia,
ka gidwa ni mondo mi wach Nyasaye odhi.
Yes.
ili wanataka neno la Mungu iende.
Agone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
Ok walo Anania.
Kod Safira.
Haijashinda Anania na Safira, wale ambao walitembea kwa chini ya watume,
Jok manowuotho e kikundi mag joote. Ma giwinjo ka wach ni odonjo adier.
na wakasema kama hii jambo imeingia kwa kweli,
Ma giyie ma gineno kaka jowetegi bende timo.
na wakaamini, wakaona kama wandugu pia wanafanya, na hiyo pia kitu nanena kwa moyo wao, sisi pia.
Ma gibe wachno wuoyo koda chunygi. Ni wan bende. Iwinjo chiega Safira.
Unasikia bibi yangu Safira, tuende kuuza zile shamba yetu ili tuweze kuleta pesa ambayo tumepata katikati ya mitume,
Wadhi waus lobwa cha. Mondo mi wakel pesa ma wanwang'ono e tiend joote. Mondo mi oter wach Nyasaye mbele.
Hallelujah.
ili iweze neno la Mungu liendelee mbele na huduma zingine.
Ne ogendini mamoko. Ka gisegidhi giuse.
Wakati walipoenda kuuza, pesa iliwafurahisha.
Pesa omorogi. To dwa ter gini te.
Tutaweza peleka hii kitu yote, watu watajua.
Jok ok bi ng'eyo. Gibende biro paro ni ok bi ng'eyo.
Wewe pia utafikiria kwamba watajua.
To donge iwinjo ka wacho ni e mach kama ji nitiere cha.
Si unasema kwamba pale kwa moto mahali watu wako ndio utaniona, niko hapo ndani, mnakuja kuniona.
Koro kubiro nena. Antiere kanyo. Ubiro nena. Eunice biro.
Judi tumekuja.
Ikoni to min mami nwang'ori ka nade?
Unasema kwamba mama Mungu amepatikana aje hapa?
Dhako mane wawuotho godo ne.
Mwanamke ambaye nilitembea na yeye, mwanamke ambaye alihubiri
Dhako mane oyalo injili piny Nairobi cha.
Hallelujah.
injili kule Nairobi,
Inwang'ori ka nade? Iwacho be ka litni.
ulipatikana wapi? Unasema kama ni uchungu kwako.
Ing'eyo sand gakweda musekale gi dhako ni.
Unaona shida ambayo umepitia na huyu mwanamke, unajua vile amefanya kazi na moyo wake wote.
Ing'eyo kaka osetiyo gi chunye duto. Ne wawuoyo kod apostle.
Tulikuwa tunaongea na apostle,
Okona ni wach mar biro Nairobi ka.
akasema neno kukuja na Nairobi hapa.
Nonwang'o gi kamoro to nigi gitweyo wachno matek kod Mama Laura.
Walipatikana mahali pengine na wakafunga hiyo jambo na Mama Laura.
Koro seche ma nyo wabiro, to ne watelo ne Mama Laura.
Sasa wakati ambao tulikuwa tunakuja, tulitangulia Mama Laura.
Koro wacho ni chunye ne onge kod kwe.
Alikuwa anasema kwamba moyo wangu haina amani, na Mama Laura atakuja kweli?
Okoni to min Laura be dhi biro. Chuna lamo ne nyaka Nyasaye.
Moyo wangu inaombea Hebu kubalia Mama Laura akuje.
Nyasaye yiene min Laura mondo obi. Owacho ni chunye noyweyo koneno ka min Laura
Wanasema kwamba moyo wake ulipumzika akiona Mama Laura, na akashukuru Mungu
Ogone Nyasaye erokamano. Nikech nitie wach mane gitweyo.
kwa sababu kuna jambo ambayo walifunga.
Yes.
Gone Nyasaye erokamano.
Amen.
Tumemshukuru Mungu.
Koro ka Eunice biro penja gimomiyo anwang'ora ka.
Na Eunice alikuja kuniuliza sababu gani nimepatikana hapa.
Tabiro kone ni winjo nyar
Nikamwambia kwa binti wa huyo, nimepatikana hapa.
Anwang'ora ka. Kata ninena ka wawuotho cha.
Hata kama unaona nini nikitembea pale,
Hallelujah.
Nyiego moro to nodong' e chunya.
ile wivu ingine ilibaki kwa roho yangu.
Kata chuny ting'ruok moro nomako.
Hata ile roho ya kujibeba ilipatikana.
Ineno kama nuketa cha.
Mahali mliniweka pale, mimi nilikuwa naonekana kama mimi ni kichwa.
Nang'e ni an ema an wich. Kendo onge ng'ama ne nyalo wuoyo.
Hakuna mwenye angeweza kunena.
Kata ka nawuoyo kod ji.
Hata nilikuwa naongea na watu,
Awuoyo ji ka giwuoyo gi ji kaka gi e bwo tienda.
ninaongea na watu kama nimeweka chini ya miguu zangu.
Jal ma watiyone.
Mungu ambaye tunamtumikia,
Jal ma wuon dala ma wadhiye.
Mungu ambaye ni mwenye boma tunaenda.
E Muma mar Fweny 17 wacho ni gima ok ler ok anodonj e dalano.
Na Agano la Ufunuo 17 akasema kwamba kitu ambacho takatifu haitaingia kwa hiyo boma.
Kamano.
Gima ok ler ok anodonj e dalano.
Kitu ambaye sio safi haitaingia kwenye hiyo boma.
Hallelujah. Kamano.
En ohala mane
Ni faida gani
kinwang'o piny duto to ngimani olalni?
ukipata dunia mzima na maisha yako ipotee?
Ne wanwang'o ni ka ngimani oselalni,
Tulipata kwamba maisha yako ikikupotelea, na hizi vitu pia umewacha, kwa sababu Yesu anafundisha.
donge gi kaka dong' biwe. Nikech Yesu puonjo, owuoyo kuom jago moro manopuro puothe ma chambe ochiek.
Yesu anafundisha kuhusu yule mtu alilima shamba yake hadi mazao zikakuwa, akaona kwamba ati hizi, akasema atatenga ghala kubwa niweke mimea chakula ili nikae chini nikule nifurahi.
Mang'eny moneno ka dechege tin. Owacho ni abiro gero deche madongo. Akete chamba mondo mi abed piny. Achiem. Amor. Yesu wacho ni jalo ni ofuwo.
Na Yesu akasema kwamba huyu mtu
Kamano.
Ok ong'e ni ngimane wang' nodwar godo otieno.
ni mpumbavu, ajua kwamba maisha yake yatakitakana usiku.
Kamano.
En ohala mane kiyudo piny ngima ngimani olalni?
Ni faida gani ukipata ulimwengu mzima na maisha yako inakupotelea?
Pinyni onge gi ngima.
Hallelujah.
Hii dunia haina maisha.
Ngima en ngima mosiko ma nyaka chieng' ka
Maisha ni maisha ya milele, kwa sababu hii mwili
Nikech ringruogni endi e piny ka ringruok ema biro tho
hapa dunia mwili ndio itakufa na moyo wangu inapeleka kwenye hukumu.
to chuny titere bura. Yesu wuoyo e Muma mar Luka 12.
Yesu ananena katika kitabu la Luka 12 ya kwamba msiogope mwenye anaua mwili na hana nguvu ya kuua moyo.
Owacho ni kik uluor jal manego ringruok to onge gi teko mar nego chuny. To an anyisu ng'ama onego uluor.
Na nakwambia mwenye anafaa kumheshimu, Mwenye ako na nguvu ya kuua mwili na pamoja na moyo na narusha jehanamu.
Jal man koda teko mar nego ringruok kod chuny to owite e jehanamu. Donge wawuoyo e jehanamu?
Si tulikuwa tunanenea kuhusu jehanamu?
Omiyo aparo ni nitiere mach mosiko ma nyaka chieng'.
Ndiposa nakukumbusha kwamba kuna moto ya milele.
King'eyo ni nitiere mach mosiko ma nyaka chieng'.
Ukishajua kuna moto ya milele
Kama ji nobede ywakruok koda muodo lak.
na mahali watu watakuwa kilio na kujuta.
Wachni nyalo loso ni yo.
Hii jambo inaweza kukutengenezea njia kama inakusukuma kila wakati.
Kodhiri matek pile pile. Kidong' kendi iwuon.
Ukibaki peke yako, nimemshukuru Mungu.
Agone Nyasaye erokamano. Idwaro ni mondo mi idhi e ngima.
Unataka ile uende kuende kwa uzima wa milele.
Agone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
Nyasaye no to nitiere ka.
Mungu wetu yuko hapa na mchana wa leo.
Kod odiochieng' sani. Ang'e nyalo mare koda teko mare.
Ninajua uwezo wake na nguvu zake.
Nyasaye no asewinjo neno kuome.
Huyo Mungu sishasikia ushuhuda kwake, vitu ambavyo anafanya.
Gik motimo. Agone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
Nyasaye no wabiro lame.
Mungu huyo Mungu tutaenda kumwabudu.
Agone Nyasaye erokamano.
Nimemshukuru Mungu.
Wabiro lame.
Tunaenda kumwabudu kwa sababu yeye peke yake ndiye anastahili na maombi.
Nikech en kende mowinjore kod alama. Ang'o miyo wabiro lame?
Ni kwa sababu gani tunaenda kumwabudu?